Nisalimie. Oh. Na wewe ulipenda nisalimie. Sawa, Mungu awabariki. Hakuna shida. Kabisa. Oto. Gouvernement inafanya bado tutai. Itaisha. Tutafuatilia kutalala mzuri sana. Leo ulilala mzuri. Wakati wakata nyama wazalendo walikuwa namna gani? FDLR ilikuwa wapiga fimbo. Sasa leo una Busiku ngoja d'abord, busiku. Tumika mchana.
Mchana.
Tumika d'abord mchana.
Na mimi niko na besoin photo papa.
Selfie tu. Selfie hakuna shida. Bon, tuko.
Katanga, tutaingia kusini kubeba Kasai yote mpaka Kinshasa, lakini à partir ya Goma tutapanda kaskazini, manake kubayomba yangu Butembo, Beni, tuko munjia, tuko nafika.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha habari na matukio. Habari zilizotufikia hivi punde katika studio zetu za habari zinasema jeshi la wananchi wa Kongo FARDC bado linaendelea na mapigano makali katika mji wa Goma kwa ajili ya kuendelea kuwafukuza waasi wa M23. Habari mbalimbali katika vyanzo mbalimbali vya habari zinasema jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ nalo liko katika mji wa Goma likiungana na majeshi ya Kongo kwa ajili ya kuendeleza operesheni ya ukombozi juu ya mji wa Goma. Habari zinasema wanajeshi wawili wa Tanzania wamepoteza maisha katika makabiliano na waasi wa M23. Bado haijafahamika kama kuna dalili zozote za majeshi ya serikali ya Kongo kurudisha tena mji wa Goma mikononi mwa serikali. Majeshi ya FARDC yameendelea kuwasihi wananchi wa Goma kuendelea kutulia na kusubiri wakati, kwa sababu jeshi la serikali bado linafanya juhudi kuhakikisha wanaukomboa mji wa Goma. Wananchi wote wameagizwa kuendelea kusikiliza maelekezo yanayotolewa na serikali yao ya Kongo kupitia vyombo rasmi vya kiserikali kusudi wasiweze kupotoshwa na propaganda za waasi wa M23. Kwa kumaliza taarifa ya habari, usikose kusubscribe channel yetu na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kutoka kwenye vyanzo vyetu makini vya habari. Kutoka kwa vyanzo vyetu vya habari makini, nikutakie usiku mwema. Bye bye.